Nikabrief yeye vile imekuwa. Rais akahuzunika sana, akakuwa na majonzi na akakuwa hana nguvu ya kuongea, na akaniambia kuja asubuhi tujue itakuwa namna gani, kwa sababu hata mimi lazima nifike Mai Mahiu. Na nikamwambia rais, lazima ufike Mai Mahiu kwa sababu hawa ni watu wako. Siku ulihitaji maombi, siku ulihitaji kura, siku ulihitaji watu ya kusimama na wewe. Watu ya Mai Mahiu walisimama na wewe 100%. Kwa hivyo vile roho yako inakuambia ufike Mai Mahiu, hata kama nilikuwa huko jana, mimi ni mtu ya mkono, wewe ndio kiongozi wa nchi, wewe lazima pia ufike. Na rais akasema lazima nifike Mai Mahiu. Ndio nikamtafuta gavana na MP nikamwambia kiongozi anafika. Na rais akafika hapa, na kufika kwake kukalete manufaa mengi sana, kwa sababu alipofika na kuarifiwa akaagiza Kenya Defence Forces, kwa sababu yeye ndio amri jeshi mkuu. Mimi sina uwezo ya kuagiza jeshi, hiyo ni uwezo ya rais peke yake, lakini yeye ni NYS na polisi na chief, hiyo mimi naweza panga. Sasa rais ndio amri jeshi mkuu, akaagiza wafike hapa waingie kwa mambo ya search, rescue and recovery. Na mimi nataka nipongeze wanajeshi wetu tangu wafike hapa, ile mili ilikuwa imekosekana imepatikana na ingine inaendelea kutafutwa. Wacha mimi nitoe shukrani kabisa kwa watu wa Red Cross. Nataka niseme asante. Vijana wetu wale volunteers, inywe mwana citu, inywe muri itungati cia rũrĩrĩ, mlifanya kazi nzuri sana. Hata kabla tufike mlikuwa pale on the front line. Nataka nipongeze County Commissioner and your team, County Police Commander and your team, the NYS, the County Government of Nakuru for the job that you have done to save the people and to give them comfort. Na vile mimi nimefika hapa, kuna mambo mmesema. Ya kwanza, sisi kama serikali kuu tumesaidia. Governor walikuja na MP, tukaongea na rais na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wa mbali kidogo 200,000. Kwanza, that is to assist the people. Nataka nimshukuru huyu Governor Susan Kihika ya kwamba amelipa all the hospital bills and mortuary charges so that these people do not have that burden. Na hiyo sasa ilikuwa ni ya kupumzisha. We are now sitting down between the national government and the county government tujue vile tutasaidia these families to rebuild their lives and start all over again. It is a difficult situation, and as a government, as an administration, we must support them because it's the right thing to do. I want to assure you that we are going to work with you in this journey. Rais alitoa ahadi ya kwamba shamba itapatikana to settle those families. Na tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. So on top of that, ile ya Safaricom mulete, hata kama ni milioni 200, hata 300, whatever. Nilikuwa nafikiria utataja figure, lakini piga simu uulize ni ngapi. So ulete. Wale binafsi tunataka kutoa Soipan milioni 2, 3, 4. We must make sure that we settle these families because hiyo ni kazi ya Mungu and it's the right thing to do. Na mimi nampongeza rais for the quick action and the decision that we must help these families to settle down. Again, mumelia sana sana mambo ya barabara ya kutoka Mai Mahiu kwenda Kijabe, si ndio? Na Kijabe inajulikana. Kijabe.
Ile hospitali ikiwa ni mambo ya mguu imevunjika pale, macho pale, kila kitu pale. So tumekubaliana na waziri wa barabara Bwana Kipchumba Murkomen. We may not be able to put tarmac now, but we are going to grade and apply good gravel to the right standard so that people can be able to use that road going forward. Again, vile mumeagiza ya kwamba wanajeshi wale wako hapa na NYS and their equipment wasiondoke, na tumekubaliana with the brigadier in charge wataendelea kukaa hapa wafungue hizo mabarabara zote na kuhakikisha bridges na kila kitu mpaka siku rais mwenyewe atawaambia waondoke, kwa sababu ndiye aliwalete. Si yeye ndiye atawatoa? Mwenye kuwaleta ndiye atafanya nini? So mimi kama naibu wake nimesema waendelee kukaa hapa mpaka wagoje rais awatoe, na mimi mwenyewe ndio nitamwambia rais wamemaliza awafanye nini. So watakuwa hapa, kazi itaendelea mpaka to restore all those bridges. Again, mambo ya maji, it is a tragedy ya kwamba watu wetu wa Mai Mahiu wamekufa kwa maji katika area hakuna maji ya kukunywa, si ndio? Yeah, it's a tragedy. So Waziri Njeru, hata Yesu alianza Jerusalem ndio aende Judea. You come from Nakuru. Sasa ngemi ciumaga naku? Ĩ wega. Mũgĩkũyũ akaugayanagĩria kĩ? Sasa wewe waziri, eh? Si tulikupea kazi na rais? Hii watu ya Mai Mahiu, sort them out. Yeah, please. Yeah. Ithe tio kĩaruta wĩra ũcio? Eh? Ĩni. Arega kũruta amenye kũrĩa arĩthiagĩra agĩthiĩ Naikuru. Koguo tutafuatilia. Minister, we must sort out this situation. I think it's only fair that since the people of Mai Mahiu have suffered death and destruction through water, it's only fair that they have water to drink. It's only fair. Again, ndio nimalizie MCA, level 4 hospital. Eh? Mũgũnda ũcio nĩ wa famĩlĩ ya Kubai. Na andũ acio a Kubai nĩ ciana cia Mau Mau. Gatiguo? Niĩ ndĩ mwana wao. Eh? Ndera Susi ũyũ Susan. Kairĩtu gaka gakĩhĩka. Eh? Nĩ ngwĩta Susan na andũ acio a Kubai twarie, nĩ tũkũiguithania. Nĩguo? Nĩ mwahe wĩra ũcio? Nĩ mwahe wĩra ũcio? Na matingĩaga kũnjigua. Kana rũtongoragia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Eh? No makĩngararie. Ithuĩ tũtigũkĩaria. Susan akĩmacarĩrie ing'otore igĩrĩ ithatũ. Kana tiguo? Amahe kanyamũ kanini ga kũrĩa nao matũnengere mũgũnda. Hau nĩ hega. Ciana cia Mau ingĩrĩa kĩndũ hakĩrĩ mahĩtia. Karathi. Susan, nitapanga very quickly in the next 2 weeks. I'll look for the family. Actually, they had come to see me over the same issue. So wacha niwatafute, nikutafute, tuketi chini, tutakubaliana. Mimi nikimalizia ndio nisome risala ya rais.